Ehe. Naam bwana fundi. Hii nini bwana?
Hili ni jakuzi la stima ndani ambayo tunafanya massage.
Ndio. Ndio. Massage maana yake ni yani, massage nini maana yake massage?
Massage unaingia, unaweka maji yako, msheka maji ndani, unajaza, kuna mashine pampu inakuja
Ndio. Ina kutengenezea massage.
inapiga piga kama massage.
Massage.
Kama nafanya nini? Ndio. Kuna mengine sio design.
Kwa hili na lile ambalo la mtu akienda kama kwa kijumba hivi ni sawa sawa au tofauti kile kitu?
Ni sawa sawa.
Kwa nini usingechukua kijumba ukachukua hili?
Mfumo unatotegemea bosi anachotaka.
Ndio.
Tumeenda na bosi anavyotaka na ukubwa wa chumba chake.
Ndio. Ndio. Na hapa
Hii ni mixer ya kisasa da ni concealed mixer ambayo anachimbia ndani kulingana na mashine yake umeweka ndani humo.
ndio. Ndio.
Hapa na ruhusu maji, kuna maji ya kuoga kama utakiingia maji kichwani hapo nakamata, unaweka tu hapa, maji hayafiki kichwani hivyo, kama unaruhusu yaingie yote mwili mzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa kuna maji ya ndoo, kama unaweka ndoo yako una shida nayo, unataka kufua, unapata maji yako hapo.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Na choo maana sioni tenki yake iko wapi na nini?
Choo tumechimbia ndani, ndipo ndani tumelichimbia, tunaacha na mfumo wa kisasa zaidi. Tofauti na zamani, kuna flash hapa juu, saizi kuna flash wa kutumia hivi.
Sawa sawa. Kwa sawa.
Na hii brush ya tafuraji ambayo ya kustanchi
Ndio. Ya kustanchi. Sawa sawa. Hii ni nini?
ya kunawia kupiga mswaki.
Ndio.
Ndio utakuja hapo washing basin.
Sawa sawa. Unaweza nikaona tofauti na hapa kazi ambayo hiyo beseni hizi hapa unasema ushafungua?
Bado ndo tunamalizia, tutakuonesha. Na hiyo hapo ndio ida yetu kwa ajili tumeweka lita 30 kwa ajili ya matumizi maji, ili hapa tunachukua maji mengi ili maji iwe moto.
Ndio. Matumizi ya ndio.
Uweke lita 30, ukiweka lita 15 maji hawezi kuwa ya moto humu kwa sababu inachukua mengi.
Maji mengi. Sawa. Nashukuru sana.
Asante.
Kwa kiutaratibu hivi ni vyoo vya kisasa zaidi ambavyo wenzetu wanatengeneza kwa sasa. Unakuta uone tenki kwa ajili ya kuflash, basi tenki inakuwa imewekwa ndani ya ukuta. Kama unaona ile button pale juu ya kile choo, hiyo tu tenki ipo ndani ya ukuta. Kama vile pale pia unaona uone chochote pale, maana vitu viko ndani ya ukuta asilimia kubwa. Kwa ndio vyoo vya kisasa sasa hivi. Unakaribishwa katika huduma zetu ufanyie kazi katika ustadi. Karibuni sana. Kama unavyoona ipo kwenye maandalizi, kuna zile beseni za kisasa ambazo zenyewe zinakaa juu ya mabo. Kwa hiyo huyu ndio mtaalamu ambaye anashughulika na hili swala, ndio maana unamwendelea, unaona anaendelea kwenye kufanya kazi hapo, anapangilia yani inakaaje ile beseni yako. Kwa hiyo ukihitaji shughuli yako ya ufanisi ambao mtu akaja nyumbani kwako akafanya kushangaa kuona vitu hivi vimetoka wapi. Maana vitu vingi wanaangalia watu kwenye TV, lakini kuna vijana wa Kitanzania ambao wanakufanyia shughuli yako inakuwa shughuli nzuri yenye kuonekana mbele za watu, ukaonekana una kitu cha maana kutokana na thamani ya pesa yako. Kijana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Magane.
Ndio.
Magane Musa.
Ndio.
Ni fundi wa mabo.
Ndio.
Hapa tunafitisha mabo ambazo ni za kisasa zaidi.
Ndio.
Hii mabo kulingana na eneo la meza yetu tunayotaka tuweke.
Ndio.
Meza yetu tunayotaka tuweke inakuwa na urefu wa sentimita 80. Tunaweka urefu wa sentimita 80.
Ndio.
80 maana yake 80 kwa hapa.
Ndio.
Lakini haya ni maandalizi ya kuweka mabo. Kwa kitu cha kwanza tunaanza tuna drill tiles, na hatudrill tiles kwamba ikabaki na mialama mialama, hapana. Hizi alama hutaziona tena.
Ndio.
Tunamaliza tunaweka fisha. Tukiweka fisha maana yake tundu alibaki hivi, inabaki kama hivi simusi.
Ndio.
Tunamaliza ndo tunafunga hivi vyuma hivi.
Ndio.
Tunafunga hivi vyuma hivi. Kwa tukifunga vyuma kazi yetu inakuwa hivi. Baada ya hapo tutafunga chuma hapa, tutafunga chuma hapa, kufunga chuma hapa, kuweka uimara.
Ndio.
Hiki chuma ni imara zaidi. Kwa hata tukifunga mbili na kwa bado mambo haiwezi kuwa na shida yoyote, kwa sababu mambo yetu na sentimita 80, alafu hivi urefu upana ni sentimita 60.
Ndio.
Kwa hiyo inabaki vile vile standard.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa huwezi kuielewa, lakini tukiwa tumemaliza kazi ndo utaielewa vizuri kwamba mambo inakaaje.
Sawa.
Lakini ni hizi mambo ambazo tunaweka saizi mabafuni. Badala ya kuweka sink moja tu, watu tunaweka mambo za design hiyo kwa sasa, lakini huwezi kuiona kwa sababu haipo.
Tunaongea kwa maneno, lakini tukimaliza utaiona zaidi, itaendelea hivi.
Sawa. Kwa hiyo nitakuja wakati mwingine kukuhoji juu ya maendeleo ya kazi yako na kuweza kuona kile unachokizungumza kifanane na haya maneno yako, wakati wa neno ubora wa kazi yenyewe nitazame kwa vitendo. Sawa kaka?
Na asante sana.
Asante, kazi njema.
Asante sana.